Mwandishi wa habari na wote mliohudhuria hapa. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku ya leo. Niwashukuru pia waandishi wa habari kipekee kabisa, mlitusaidia sana na mlifanya kazi yenu kwa uadilifu kuelekea pambano letu ambalo lilifanyika juzi Ijumaa tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2023. Mmembadilishia mpinzani. Hili jambo nalo natakiwa tuliweke wazi. Nataka niwaambie ni waandishi wa habari, historia ya hili pambano tulianza na bondia anaitwa Jabulani Makhense, na wapinzani wote wa Hasani anawatafuta mwenyewe. Na tulipojaribu kutafuta sisi wapinzani kama ambavyo desturi na taratibu na kanuni za mchezo zinavyotaka. Nasikia kuna watu tena huko kwenye press tena wako wengine tena. Jamani, press inakuwa na mtu mmoja tu. Kama desturi inavyotutaka sisi, kila bondia tulikuwa tunamtafuta, Bwana Hasani alikuwa anakataa. Niwachezee pia nayo voice note. Ya kwanza kabla ya kucheza mavitu niwapeni hata vitu vipo. Mabondia wote Bwana Hasani aliwatafuta yeye mwenyewe. Hakuna bondia hata mmoja ambaye mpinzani wake, yani mpinzani wa Hasani tumemtafuta sisi. Sawa jamani? Ilifikia hatua IBA wakatuambia kwamba nyie mnavyoonekana mnataka kufanya mechi fixing. Kwa nini huyo bondia wenu kila mpinzani tunataka kumpa yeye hataki? Kwa nini? Kwa sababu mabondia hao wana vigezo na yeye alikuwa anataka kupigania mkanda. Sasa tulianza na mtu anaitwa Jabulani Makhense wa South Africa. Bwana Hasani akanitumia message, akanitumia na voice note, nimepata bondia South Africa ndo nitapigana naye. Nimeshaongea naye kwa sababu yeye akikwambia hivyo ujue ameshaongea naye kabisa. Na nadhani hii ni sehemu ya pili ambayo inawezekana pia Bwana Hasani akasusia pambano. Nimeongea naye dola 20,000. Sisi tukakaa kama uongozi tukajaribu kuliangalia jambo hilo. Sasa jamani, dola 20,000 sisi hatuna. Lakini wenzangu wananiambia, mzee, wewe South Africa si wapajua? Ah, bwana South Africa mimi napajua. Mimi nimeishi Johannesburg zaidi ya miaka 15. Kwa nini tusimtafute huyu bondia? Ah, kweli mimi nikapiga simu South Africa, katuma watoto wakahangaika hangaika, dakika 5 wakanipigia simu, huyu bondia yuko Pretoria. Katumia nauli watoto pale, wakatia mafuta wakaenda Pretoria. Dakika 20 baadaye akanipigia simu, tuko kwenye gym yake.
Dola 20,000 sawa sana.
Dola 20,000 milioni 54 mjue. Haya. Mimi nikaongea na yule bondia. Yule bondia akanambia tunaweza tukachukua hiyo ofa, lakini ongea na meneja. Akanipa namba ya meneja anaitwa Rothman. Wa Jabulani huyo, msem kachanganya. Tukachati na Rothman, baada ya pale tukapeana namba, vijana wale wakarudi Johannesburg kwa sababu wanakaa Johannesburg, wakarudi, mimi nikaendelea na mawasiliano. Bahati mzuri yule meneja aliniambia ukweli, akanambia sisi tuna ofa ya Urusi. Kwa hiyo nyie mtakuwa standby. Ile ofa ya Urusi isipopatikana tutachukua kwenu dola 10,000. Hassan aliniambia dola ngapi? 20. Asante. Tukakaa tunaendelea kuchati, baada kama siku 2 3 4 akaniambia bwana, ile ya Urusi imetiki dola 40,000. Tunaruhusiwa kwenda na timu ya watu watano. Kumbuka sisi tunapanga tunataka watu wawili tubondia na kocha kwa kukwepa gharama. Si unajua ndo tunajikongoja. Tunaruhusiwa watu watano na tunaruhusiwa kukaa wiki 2 ili tuzoee hali ya hewa. Nikamwandikia message bwana Rothman na aka appreciate kabisa, niwasomee message niliyomwandikia. Nikamwambia brother, mimi ngoja nisome.
Hapo nilikuwa nataka mpate picha ya namna gani huyu bwana alikuwa anaweka cha juu. Hii message nimemwandikia Rothman, anaitwa Sebastian Rothman. Nimemwambia I can't be selfish brother. I can't advise you to drop that offer. It's good offer, go for it. I wish you all the best. Na yeye akaniandikia akasema I appreciate. Kwa sababu 40,000 mimi sifiki bana, kampuni yetu na 40. Utafanya nini uselfish wa vipi? Sisi tunaka 10 hapo, wakati huo tunaka 10 ndio tujikongoje, lakini hatujamkubalia yeye ndo kafika 10, wakati bondia akatuambia 20. Baada ya pale tukarudi kwa bwana Hasani. Hasani yule bondia bwana anakwenda Urusi. Tunafanyaje? Sisi tukatafuta bondia, tukapata bondia kutoka Filipino, eh? Tukapata bondia kutoka Filipino. Bondia bei nzuri kabisa, namba 147 duniani. Namba ngapi? Sio hii. Namba 147. Tukamwambia bwana Hasani, bwana tumepata bondia namba 147 duniani, ana nyota 2. Hasani akamkataa. Katu katu kabisa. Akamkataa moja kwa moja. Ndiye huyu? Huyu wa Thailand naye alimkataa. Aliwakataa wote. Mfilipino huyu hapo. Kama mtu anaweza akacheki. Alitaka dola 3,000 Mfilipino. Na tiketi tu ya kwenda na kurudi, yeye na kocha wake, gharama nafuu kabisa. Namba 147, chukueni jina lake mumgugo kwenye box rec, mtaona. Bwana Hasani akasema hapana, amepigwa sana. Sema amepigwa sana, asingekuwa na nyota 2, asingekuwa namba 147. Kapigwa, inaonekana kwenye rekodi kapigwa sana kwa sababu kacheza mapambano mengi sana. Akamkataa. Haya, tafuta bondia. Bwana Hasani ndio akaja na mtu anaitwa Rayton Okwiri. Yeye ndio aliomleta ile voice note ya Rayton Okwiri, tumepata bondia. Lakini mkiangalia kwenye hiyo bunch kuna message alinitumia mimi. Bana, tumempata bondia anaitwa Rayton Okwiri kutoka Kenya, anataka dola 9,000. Imeandikwa hapo, mmeona kwa hiyo message? Anataka dola 9,000. Rayton Okwiri. Si tukaingia kwa wataalamu, hakuna bondia wa hivyo. Kwanza Rayton Okwiri keshakuwa mkubwa sana. Lakini tukajiuliza, hivi Kenya hapa kweli kama tumeweza kufungua password South Africa, hapa Kenya tunashindwa? Tukaingia vitani. Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, tukampata mtu anasema dakika 5 nitakuwa na Okwiri. Kweli dakika 10 akatupigia simu yuko na Okwiri. Bwana Okwiri, wewe kuja kupigana na Tanzania shilingi ngapi? Akasema dola 5,000. Angalieni message ya dola 9,000 hiyo hapo. Hata hizo voice note ninazo na mkitaka nitawashare na nyie. Na mkataba wa Okwiri huu hapa original. Mkataba wa Okwiri original huu hapa umeandikwa dola 5,000. Hii hapa. Hii hapa. Pale kwenye bei ni wapi? Na mahali penye hela. Ni mkataba wake original bwana Rayton Okwiri aliyetafutwa na Hasani Mwakinyo, na vidhibitisho vya yeye kumtafuta vipo. Hii hapa. USD 5,000 sawa na shilingi 750,000 ya Kenya. Wameandika wenyewe. Lakini yeye alituambia 9,000 na maelezo yake ya 9,000 ni ya kusisitiza kwamba haraka sana tuma mkataba leo. Mimi nikambishia nikamwambia basi nitakwenda mwenyewe Nairobi nikamsainisha. Hakuna haja. Namwambia nipe namba nikamsainishe mimi kule Nairobi. Hapa Nairobi ni jirani. Hapana, hapana. Unaona sasa unataka kuchelewesha mambo. Tuma mkataba leo, akasaini dola 9,000. Si tulipofungua password. Bahati mbaya sasa naye Mungu naye ana maajabu yake. Sisi tulipofungua password siku ile Okwiri manager yake alipokubali dola 5,000 na yeye Okwiri, tukatuma mkataba saa hiyo hiyo kwa PDF. Wale wakaujaza, wakasaini, wakarudisha. Sisi tukajaza, tukagonga mihuri yetu, tukasaini.
Tukatoa kopi sasa, kopi yake iende. Wakati tunatengeneza kopi yake tukajua kwamba mzee Mlundwa kumbe kesho yake anakwenda Nairobi. Tukampa mzee Mlundwa. Ha? Na TPBRC walishasaini mkataba. Tukampa mzee Mlundwa. Bana, tupelekee huu mkataba kwa nani? Kwa Okwiri Nairobi. Mzee Mlundwa naye kufika Nairobi akajiongeza. Akaenda kwenye kamisheni ya ngumi Kenya. Akamuita Okwiri pale. Picha zile ziko wapi? Wamepiga picha Okwiri akipewa mkataba wa dola 5,000. Picha hizi ndo zilizoharibu sana kila kitu hizi. Tutashare na nyie wanahabari. Zikaharibu, bwana yule akaona kwenye magrupu ya ngumi mzee Mlundwa anampa Okwiri mkataba, kuuliza akaambia mkataba huu dola 5,000 chini ya carpet. Nasikia akamwambia Okwiri, tulikubaliana useme 9,000, wewe umekubali 5,000, ukija kupigana hapa utabaki na 1,000, 4,000 zangu mimi lazima nizipate. Na inasemekana ndio chanzo cha Okwiri kujivunja. Tulikaa kimya haya maneno, lakini Yesu amepita kwa vyombo vya habari. Sisi tuna vielelezo, mkataba wa Okwiri huu hapa dola 5,000 na message zake hizi hapa, hii hapa, hii inasema mkataba wamekubali USD 9,000. Kwa kuwa hatuna muda tena, hii ni last chance tumepewa, tusije kupoteza tena huu mkanda. Yani ananishinikiza mimi nitume haraka, anasema kwenda hakuna haja ya kuingia hasara nyingine ya wewe kwenda kumsainisha bondia mkataba, baada ya mimi kumwambia kwamba mimi nataka niende mwenyewe. Lakini yote hiyo ilikuwa ni kufunga nisijue kwamba pale kuna commission. Kwa hiyo alipojua kwamba mimi nimeshafungua ile password, Okwiri nimeshawasiliana naye, akavunjika moyo na ikawa tena na uadui na nani? Na Okwiri. Kwa hiyo naye Okwiri hakujua namna ya kuicheza, kwa kusahau kwamba sijui amejisahaulisha kwamba ana mkataba na sisi, akaacha tu kuja. Sisi tulianza kugundua kwamba Okwiri hataki kuja wakati tunatafuta namna ya kumtumia. Bwana Hassan, story yenyewe ilivyo. Sisi tulipata wakati tunaendelea kutafuta, mkimaliza hiyo mrudishe, lakini kwenye mkataba huo huo mtaona nyuma ambapo ndio agizo la TPBRC. Bwana Hassan amesaini, ukisoma kile kipengele alichosaini, nani ana ule mkataba? Kopi. Hebu soma hiki kipengele. Kisome kwa sauti, inasema
Mimi Hassan Mwakinyo bondia, nimeshachukua malipo yangu yote kwa promota, kwa maana kwa tulivyokubaliana, kwa namna tulivyokubaliana.
kwa namna tulivyokubaliana. Amesaini hapo Bwana Mwakinyo kulipwa pesa zake. Kwa hiyo suala la kusema kwamba Mwakinyo aba anatudai au tumemdhulumu au kuna matatizo yote ya fedha, huu ndio mkataba wetu sisi na yeye, na tuliupeleka TPBRC. Pale kwenye hiyo karatasi unaona kwamba kuna umuhuri wa TPBRC, sio? Jamani, mwenye hii kopi mnaona kuna muhuri wa TPBRC.
Ndio.
Mkataba huu tuliuwasilisha TPBRC, commission ya ngumi za kulipwa, sawa jamani? Na commission wana tabia ya kuverify kwa simu, na alipigiwa simu Bwana Hasani akaulizwa umelipwa, akasema ndio. Kwa hiyo suala la kusema sisi tumemdhulumu Hasani, na akaingiza hata na mabondia wengine kwamba kuna mabondia wengine waliwahi kudhulumiwa na Puff Promotion kupitia vyombo vya habari, na muita bondia yeyote ambaye amedhulumiwa na Puff Promotion atoke mbele ya hadhara atushtaki na tuadhibiwe kwa mujibu wa sheria. Hakuna bondia yoyote, na hawa wanaowataja yeye, sijui kama aliwataja, alisema tu tumedhulumu mabondia, tunaomba awasaidie kutoka hadharani ili waonekane kwamba sisi tumewadhulumu, sheria ichukue mkondo wake. Hakuna bondia yoyote tuliyemdhulumu, hata yeye tumemlipa na pesa amechukua na kazi hakufanya. Ninaomba waandishi wa habari mtusaidie kumuuliza Bwana Hassan pesa hizi amechukua za kazi gani? Kwa sababu kazi ya kuifanya yeye ndiye kavunja makubaliano kwa mujibu wa mkataba huu. Jamani, tunaelewana? Sasa kadhia yenyewe ilianzia hapo.
Sisi tulipata katika kuhangaika kutafuta wabia, sababu tukipata sponsorship ya Azam Media bado tunatakiwa tutafute wabia wengine ili ikiwezekana tujitosheleze. Gharama za mchezo ni kubwa. Kwa hiyo tukazunguka kutafuta wadhamini wabia kwa namna yote ambayo ingewezekana. Katika baadhi ya watu ambao biashara yetu inafanana na wao tuliowapata ilikuwa ni kampuni inaitwa Tosh Sports. Tosh Sports ni kampuni pia ya promotion ya boxing, lakini walikubali kutudhamini. Nadhani mliona kwenye mabango yetu na kwenye mchezo kulikuwa na nembo ya Tosh Cargo. Tosh Sports ndio wanaomiliki Tosh Cargo. Lakini tukafuata kampuni nyingine ya inaitwa Mafia Boxing Promotion, na hapa ndo tatizo lilipoanzia. Tulipoifuata ile kampuni ya Mafia Boxing Promotion, mmiliki wake Bwana Zayumba akakubali. Tena yeye akasema sitawadhamini, nataka tuingie ubia, ambayo ni jambo zuri. Sisi tulikuwa naota hivyo kwamba ikiwezekana siku moja tuandae fight, kampuni hata 10 za promotion tushikane, tuandae fight moja nzuri kubwa, ikiwezekana ya kimataifa, tukamchukue bondia mkubwa kabisa kule Marekani, kwa sababu wapo, sio kwa sababu tu wako Marekani usifikiri kwamba hawana uwezo wa kupigana na wakwetu. Wapo wakwetu wana uwezo wa kupigana na Wamarekani. Kwa hiyo Mafia akasema tutaingia ubia. Tukaandaa mkataba, tukafanya makubaliano ya mdomo, mkataba ukaja, tukasaini. Mkitaka nitaonyesha draft. Mkataba mzuri sana. Tulipomaliza kusaini ule mkataba siku ya kwanza, kesho yake mimi nikapata simu kutoka kwa Hassan Mwakinyo. Hassan ananipigia simu, hatukuelewana, akanitumia voice note. Anasema nasikia kuna kampuni inaitwa Mafia Promotion mmeingia nayo mkataba wa kuingia kwenye pambano. Nikamwambia ndio. Anasema hiyo kampuni ni ya boxing promotion. Kwa hiyo kwanza sio kampuni ambayo ina bidhaa. Kwa nini mnaingia nayo ubia? Ni kampuni ya promotion kama yenu. Nikamwambia kampuni ni kampuni. Sio kama kila kampuni lazima izalishe unga ngano. Kuna kampuni nyingine ni ya promotion na inaweza kumsupport promotion mwingine. Nikampa mfano wa Azam, nikamwambia Azam ni media house, wana kingamuzi. Kwenye kingamuzi chao kuna makampuni mengi tena ya media. Clouds umo umo, sijui ITV umo umo ndani, nani nani, TBC, wote wako. Kama hivyo ndivyo Azam asingekubali kumchukua Clouds, sijui kumchukua Wasafi akamweka mle ndani. Kwa hiyo sisi hatuna tatizo. Akasema bwana, watu mimi sielewani nao, wamenifanyia mambo mabaya, lakini hayasemi hayo mambo mabaya. Angalau basi angeyataja hayo mambo mabaya, labda tungeconsider kwamba ila kwa hiki alichofanyiwa mwenzetu, hapana, hawa tuachane nao. Mimi wamenifanyia mambo mabaya, hatusemeshani nao, hatuzikani nao. Sasa hiyo story ya hatusemeshani nao, hatuzikani nao kwenye biashara inaingiaje jamani? Ndugu zangu wanahabari, watu wako huko Tanga. Mimi kabla ya hapo nilikuwa sijui kama wana ugomvi. Nimeingia ubia na huyu, nimepata sponsorship ya huyu, wewe unanipigia simu unaniambia mimi huyu hatusemeshani, achana naye. Na mkataba mimi nimeshaingia. Kweli hapo nyewe mnaona kuna mantiki? Na msikie sauti sasa nikiambiwa kwamba huyo mtu hafai. Maana yake bwana sasa anatuma yeye voice note mara nyingi, sio kwamba ana nini. Mara nyingi hapendi kuandika, anatuma voice note. Usikie voice note yake akieleza habari za hao watu kwamba hazikani nao.
Nimesikia wanaweza kuwa pati ya ili pambano letu. Sasa sijui kuna ukweli katika taarifa hizi au promotion moja ya boxing Tanga inaitwa Mafia Promotion. Nimesikia wanaweza kuwa pati ya ili pambano letu. Sasa sijui kuna ukweli katika taarifa hizi au mmeongea nao juu ya chochote kuomba udhamini au sponsor, na kama mna makubaliano ya aina gani? Tafadhali naomba kujua hilo.
Kampuni ni kampuni, haijalishi inafanya kazi gani. Inafanya kazi ya promotion ya boxing,
Nini yote?
bora itatupa nani, itatupa mileage, itatupa dhamana ya hela, sisi tumezifuata. Na wa kwanza ambaye tulifuata nimekwambia ni Toshikago, tuliongea naye siku ile Zanzibar. Yeye pamoja na kwamba ni promotion kama sisi, lakini anataka hiyo promotion yake sisi tuitangaze kwetu. Na tukapewa mtu mwingine, sina uhakika kama ndo huyo Mafia au ni vipi, lakini kuna mtu mwingine tukapewa tena, tumeongea naye, tumeongea na makampuni kama matatu ya boxing kufanya jambo mambo moja kati ya haya mawili, aidha wanatupa hela tuwa promote, yani kwa maana kwamba kwa fight yetu matangazo yao yatakuwepo Tosh Chicago Promotion, sijui Tosh Sport, vitu kama hivyo, au kuingia nao ubia, ambayo sisi pia tunaruhusiwa kama kampuni ya promotion ya ngumi, tunaruhusiwa hata tukashikana na kampuni zingine 4 au 5 kufanya pambano moja. Na actually serikali inaunga sana mkono jambo hilo zaidi kuliko mtu kufanya binafsi binafsi. Kwa hiyo tumewa approach wengi, si ya kuwakumbuki sasa hivi kichwani, lakini kuna wengi tumewa approach na tukikubaliana nao kama watatutilia mpunga kuondoa hizo deficit ambazo tunazo, tutaingia nao ubia kuliko aidha kuingia ubia au kutu sponsor, kuliko tuseme tumeshindwa pambano kwa sababu hela haitutoshi, ni bora tuingie ubia. Hivyo ndo tulivyoona sisi. Na sisi kama kampuni ya promotion siamini kwamba tunatakiwa tuulize na kuomba ridhaa ya bondia kwamba kuna huyu na huyu na huyu tunataka kuingia ubia. Ndio maana wewe ulivyotuambia kwamba basi nimeshachukua hela CRDB, sisi tulisimamisha pale pale, lakini haikuwa sawa. Haikuwa sawa kuchukua hela kule alafu uloki kwamba hatuwezi tena kuchukua hela kwenye benki nyingine yoyote. Hiyo haikuwa sawa. Sisi ni kampuni ya promotion, tunatakiwa tupromote pambano lako. Ukitupa sisi pambano kupromote, mambo ya namna ya kutafuta hela hutakiwi utulimiti wala hutakiwi utuwekee mipaka kwamba hela pale kachukueni pale msichukue. Kampuni za promotion za ngumi nazo zina hela. Kwa mfano wale Toshikago wao wana hiyo Tosh Sport watatupa, na hao wengine unaowasema wewe kama ni hao Mafia, kama sijui Mafia sijui nani, kama wana brandi zao au wanaipromote kampuni yao kama kampuni. Kwa mfano kama inaitwa Mafia Promotion alafu wakatupa sisi hela tuitangaze Mafia Promotion, tunawachaje sasa? Tunaitangaza tu, haina neno, tunaitangaza tu. Clouds wanamtangaza Azam na Azam wanamtangaza Clouds. Clouds yuko ndani ya kingamuzi cha Azam. Kama ni hivyo, sio ungesema nyie ni chombo cha habari kama sisi, kwa hiyo hatuwatangazi, hatuwaweki kwenye kingamuzi chetu. Mbona wanawekana? Hayo nadhani ungetuachia. Nachokwambia sasa hivi cha kufikiria, tuna upungufu mkubwa sana wa hela kulingana na bajeti inayotoka. Na pia unatakiwa unipe communication za hao mameneja wa huyo Ukwiri, ili waweze kutoa communication Azam, jambo liende hewani. Hayo ndio ya kufanya sasa hivi. Asante.
Mzee, nafikiri hujanielewa. Mimi sijakwambia na kulimit au na kupangia watu wa kufanya nao kazi. Nilikuwa nataka kujua hiyo promotion ni promotion ya ngumi pia. Kwa nikataka kujua kama ni kweli mliwafuata na mna makubaliano nao. Simaanishi kama kila mnaokubaliana nao lazima nijue ni wakina nani na mmekubaliana vipi. Nimeuliza kuhusiana na hiyo promotion kwa sababu zipo sababu zangu za msingi. Ndio maana nikauliza hiyo Mafia Promotion wa boxing mliwafuata, kwa sababu nayo ni kampuni ya boxing pia, sio kama ni biashara labda kampuni ya vitu vingine tofauti, vinywaji na nini. Hapana, ni kampuni ya boxing pia. Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua hilo.
Mzee wangu sijui unanielewa Kiswahili. Sijakwambia nachagua sponsor. Mimi kaka yangu wa kuzaliwa naye, kocha wangu wa ngumi, sizungumzi naye wala hatutazikana kwa sababu yake yeye. Sasa unaniambia vipi na kupangia masponsa? Mimi nakwambia mtu ameniharibia maisha yangu, bado tena unaanza kusema kwamba eti nachagua masponsa na ndo mlokuwa naye. Anafanya hivyo kwa sababu mimi nipande ulingoni nitumie brand yake. Anataka kunidhalilisha manake, si ndio? Kaka yangu alionifundisha ngumi mimi sisemani naye mpaka hatuzikani kaburini, yote kwa sababu yake. Afu mimi nicheze pambano leo, yeye yuko pale sponsor. Mzee wangu vipi bwana, inabidi ufikirie vitu vingine. Kwa masponsa wote ina maana hakuna mpaka yeye tu. Ina maana kila sponsor mimi nitakuwa namkataa, au unaona anafanya hivi kwa sababu nataka kuangusha? Nikikwambia ameharibu maisha, ameharibu maisha kweli. Sikwambii hivi kwa sababu eti nachagua sponsor.
Na yeye anafanya hili jambo kwa sababu anataka kuonyesha watu kwamba mimi nimeone mabondia yako yameonekana kwenye pambano langu. Hicho kitu bwana, mimi siko tayari nacho mzee wangu. Kabisa, yani kabisa. Yule mtu afai, afai, afai. Kaharibu vitu vingi kwenye maisha yangu. Kanifitinisha na watu, kashanifanyia vitu vibaya vingine siwezi kukwambia kwenye simu. Afai. Mzee wangu sijui unanielewa Kiswahili. Sijakwambia nachagua sponsor. Mimi kaka yangu wa kuzaliwa naye, kocha wangu wa ngumi, sizungumzi naye wala hatutazikana kwa sababu.
Sasa ndugu zangu, nadhani mmesikia mazungumzo yangu na Hassan. Anapenda kutuma voice note. Kwa hiyo na mimi nilikuwa namjibu kwa voice note. Na bahati nzuri sikujua kama haya yatatokea, lakini nilizitunza. Na siku moja baada ya kuanza yeye kama kufanya fanya vurugu ya jambo hili, alianza kuzifuta. Lakini na mimi kwangu na wataalamu. Tena ilikuwa jioni, nilikuwa niko nyumbani, anaanza kufuta, kamuita mwanangu mmoja mtaalamu wa mambo haya, akanifanyia fanyia mambo, akaniambia basi afuti tena. Na ni kweli ninazo mpaka leo. Msingi wake ni kwamba baada ya sisi kuingia hiyo ubia na Mafia Promotion, bwana huyu ndo alituma hizi voice note kwamba wana mambo yao wameharibiana maisha huko Tanga. Na kama wameharibiana maisha, ina maana na mimi, ina maana kampuni iingie kwenye hiyo kadhia. Mwanzo mimi nilimkubalia kiungwana. Nikamwambia nitajaribu kuongea na bwana Zayumba ambaye tumeingia naye ubia, mmiliki wa Mafia Promotion. Bwana Zayumba tulipoongea naye alionyesha nia, na hata press conference ya kwanza ya Hassani, kama mnakumbuka, nembo ya Mafia Boxing Promotion haikuwepo. Ilibidi tuingie gharama ya kubadilisha mabango, na wakati sisi tayari tushaingia ubia na pesa tumepewa, ilibidi hela turudishe kwa kumheshimu, na ile nembo ikaondolewa, tukaprinti mabango mengine ili tu kumheshimu, tuendelee na pambano, kwa sababu alishaanza kusema kama huyo yupo mimi sichezi. Sawa. Tukasogea baada ya kumwambia kwamba okay, haitakuwepo nembo na nini na nini. Kilichofuata ndio akatuambia hata wa mabondia ambao wako chini ya Mafia Boxing Promotion hawataki washiriki kwenye lile pambano. Na akaniletea vijana, sipendi kuwadharau, lakini wale bado sana. Yaani wale bora nisimame mimi. Wanasema wao ndo mabondia ameleta kwa ajili ya kucheza pambano lile. Jamani, ile pambano ilikuwa ni la kiwango cha juu sana. Sio pambano la kwenda kujaribu mabondia. Sio pambano la kuja kuleta mabondia amacha wanajifunza, ndio kwanza wanaanza. Ukifanya hivyo utakuwa umeharibu kwa masponsa, hasa main sponsor ambaye ni Azam, utakuwa umejidhalilisha. Hata kesho kesho kutwa ukitangaza Puff Promotion wana pambano, watakushangaa. Lakini kwenye biashara, katika aspect ya biashara, mabondia tunatakiwa wale ambao wameshaweza kupata mashabiki, at least bondia mmoja kujia na watu 100, kama ambavyo mliona kwenye pambano lile. Kuna yule bana yule Chino alikuwa na ngoma ile. Ile ngoma wale wote wamelipa, walikuwa watu zaidi ya 50 60. Knuckles mnaona wanavyokuja wengi na vitu kama hivi. Kwa hiyo nikamwambia haiwezekani, sisi tulimwambia haiwezekani, tunataka mabondia ambao kwanza wanajiweza, ni mabondia kweli, lakini la pili na mashabiki watuletee. Hawa watoto wako hawa hatuwezi. Kwanza hawana hadhi ya hili pambano. Kwa hiyo yeye akatulazimisha kwamba wachezaji wote wa mabondia wote ambao wako chini ya Mafia waondolewe kwenye pambano ili ndio yeye acheze. Kiukweli pale sisi tulikaa kama Puff Promotion tukasema hapana. Kwanza ni dhambi kwa Mungu, kwa sababu hayo yote tufanye tumuogopeni Mungu. Ubaguzi gani ambao unaweza ukaufanya kwa kuwabagua mabondia watatu kwa sababu ya bondia mmoja? Sisi kama Puff Promotion, kama mnaona tulifanya ujinga, tumekubali ujinga, lakini tulikataa hiyo dhambi ya ubaguzi. Tukasema hapana, tutahukumiwa kwa hili. Lakini la pili, wewe ni bondia unaicheza mechi moja ya main card, unatuchagulia mabondia wa kucheza supporting, na huyo bondia mwingine naye unayepigana naye akija akichagua, na hawa wa supporting nao wakichagua, hiyo fight itakuwa aina gani? Lakini mkataba wa TPBRC unakuruhusu wewe kuchagua mabondia wa chini. Nadhani jana watu wa chama cha mapromota walifanya press conference, mlimuona mwenyekiti wao alivyosema.
Hairuhusiwi. Bondia hana mandate hiyo ya kutuchagulia sisi mabondia wa supporting. Kwa hiyo pale ndio ilipoleta sasa mgogoro ukawa mkubwa. Mpaka siku ile ya kupima alikuja akaniita mimi kwenye gari akinilazimisha kwamba nifute wale mabondia wako chini ya Mafia, yule Ibrahim Mafia na yule Salum Mtango na nani mwingine yule na Richard, ambao hata nyinyi waandishi wa habari ambao mmeshuhudia ule mpambano mtaungana na mimi kwamba katika mojawapo ya mapambano yalikuwa mazuri ni ya wale mabondia, na wote wameshinda na ni vijana wanaokuja, lakini kumbe ni vijana wenzake wa Tanga. Kwa hiyo huyu mwenzetu yeye hataki Watanga wenzake wainuke wapate majina. Lakini la pili, inasemekana mmoja wa wale vijana, kuna mmoja ameoa mwanamke. Huyo mwanamke aliyemuoa inasemekana alikuwa ni mpenzi wa huyo bwana. Hiyo sasa hiyo, lakini ndivyo ilivyo. Kwa hiyo yule kijana alivyoenda akakuta mwanamke anawayawaya, akaoa, yuko naye nasikia Mbezi hapa, na wameshajaliwa mtoto mmoja. Sasa jamani, hizo vurugu zenu za kunyang'anyana wanawake kwenye ngumi zinaingiaje? Kwa hiyo chuki mojawapo ndio hiyo, na chuki ya pili, yule bondia mmoja anafundishwa na kaka yake wa kuzaliwa, mlimuhoji, mlimuona kaka yake Hassan ndio anamcoach yule bondia, na bondia yule kapata mafanikio, kapata kampuni nzuri. Training yake yule bwana anafanyia Uingereza, si ndio? Alikuwa Uingereza for the past 6 months. Kwa hiyo hizo chuki zake za kutotaka Watanga wenzake wainuke, akaja kunipangia mimi, nikaitwa kwenye gari. Kwa hiyo mimi nikaingia kwenye gari, kuna clip anatembeza anarusha rusha huko kwamba nilifanya naye makubaliano. Jamani, hivi kweli mmeweza kupeleka maneno ya mdomo yakazidi makubaliano haya? Hii tuliotiliana signature. Maana hapa kuna signature ya PAF, Karigo Godson Karigo yuko hapo kama mkurugenzi, kuna signature ya Mwakinyo, kuna ya TPBRC. Hasa maneno ya mdomoni yatazidi hapo. Mimi nilienda nikaongea naye kwa jinsi nilivyoongea naye. Na sidhani kama kuna mtu anaweza kunihoji kwamba niliongea naye nini. Akaja akapima uzito. Akapima uzito, tukarudi maofisini tunasubiri kumalizia taratibu za mwisho kabisa. Twende kwenye mechi, yeye akaandika ile Twitter. Na makosa gani hapo? Msingi wangu mimi mkataba ninao, malipo yake nimempa, sidaiwi. Haya, unakataa kucheza kwa kigezo gani? Kwa sababu mke wako akachukuliwa, mimi ndo nikakurudishie mkeo? Siwezi. Na kwa bahati mbaya alikuwa hajamuoa, ninavyosikia huyu kijana alivyokuwa pua straight, kafunga ndoa straight, kapiga mimba. Mimi nafanya vipi? Leo nafanya nairudishaje hiyo mimi? Kuna watu wana shabaha kweli kweli. Sasa nadhani alijua kabisa kwamba huyu itakuja kuleta longolongo baadaye, nimalize kabisa shughuli. Mimi narudishaje hilo jamani, waandishi wa habari? Kwa sababu hiyo sasa alipogundua kwamba Mafia Promotion wapo, wale mabondia ambao wako chini ya Mafia Promotion, nasikia ndio sababu akavunja pambano, lakini hakuwahi kutuandikia na hakuja kweli. Ilipofika siku ya pambano, nadhani saa 9 siku ile ya pambano Ijumaa, alimtuma yule meneja wake. Meneja akaja akasema tuzungumze, sijui tuyaweke sawa, lakini masharti yake ni yale yale. Mimi kwa kweli hata kuzungumza waliongea naye wenzangu hawa, mimi sikutaka, sababu ushaharibu. Watu walikuwa wasafiri siku ile asubuhi kutoka mikoani washakanseli, wa kutoka sijui wapi kutoka wapi wameshakanseli, wa kulipia ving'amuzi hela washanywa bia. Sasa hata ukija saa 8 saa 9 tutafanya kitu gani? Kwa hiyo nikakataa. Na yule bwana kweli kwa pambano halikufanyika. Tukafanya wale waliofanya na pambano limefanikiwa. Sawa jamani? Kwa hilo sidhani kama tena kuna swali na vielelezo vilivyokuwepo, mmeona mikataba. Nipeni hizo kopi zangu. Nipeni kopi. Na kwa sababu ya hili lililotokea kwenye hili tutaanza kwanza kuwauliza wasimamizi wetu ambao ni commission watupe majibu, lakini hili kwa sababu limeingia na hasara, tutakwenda kwa wanasheria Watusaidie kwamba hii hasara tunai cover vipi kwenye hili. Kwa hiyo naomba niende kwenye jingine. Maswali utauliza yaweke. Hilo la kwanza tumemaliza. Kuna jambo la pili ambalo analisema Bwana Hassan. Naomba maji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.